Siku ya wazee duniani ilianza tarehe 14 Disemba mwaka 1990 na lengo la uanzishwaji wa siku ya wazee duniani kama zilivyo siku nyingi tu za wakina mama, siku za watoto, cha kwanza ni to recognize their contribution to the country, to the nation, tukutambua mchango wao kwa nchi na kwa dunia hii. Hilo ndio lengo kuu la kwanza la uanzishwaji wa siku ya wazee. Lakini cha pili ni kuangalia changamoto zinazowakabili na namna ya kuzitatua, changamoto zinazokabili maisha yao na namna ya kuzitatua. Sasa thimu ya mwaka huu inasema our aspiration, matamanio yao wazee, our well-being, uendelevu wao mzuri au maisha yao mazuri na haki zao, our rights. Sasa leo tunakutana hapa na wazee wa Chadema katika mazingira magumu kweli kweli, ambayo tungetamani kwa kweli tukutane physically, yani tukutane kama ambavyo siku zote tumekuwa tukikutana, kwa watu kusafiri nchi nzima, tukutane sehemu moja, tuchinje ng'ombe. Na Mama Helen Kayanza nakumbuka tulipokutana na niambia watafanyia siku ya wazee hapa Tarime, niliahidi kwamba ningetoa ng'ombe wawili, na pengine sasa hivi labda Mungu angekuwa amenibariki ningeongeza kitu kingine, tule nyama pamoja, tunywe na tufahamiane, tukae pamoja, tusherekee siku ya wazee. Lakini kutokana na mazingira tunayoishi sasa, mazingira ambayo ni mabaya kuliko hata mazingira waliokaa watu wakati wa utawala wa kibaguzi kule Afrika ya Kusini, ambako watu walikuwa wanazuiliwa kukutana, watu weusi walikuwa wanazuiliwa kukutana, na sisi tuko kwenye embargo kama hizo hizo, kwa kutumia njia za uongo uongo, kwa kutumia mahakama zisizotenda haki uongo, kwa sababu mahakama inaweza kuzuia sisi tusikutane eti kwa sababu Saidi Isa ana madai. Sasa Saidi Isa kama ana madai, inazuia nini wazee wa Chadema kukutana wakachanga hela zao wakanunua mchere na wakachinja ng'ombe wakasherekea siku yao pamoja? Ukilitafakari kwa kina unagundua kwamba haya ni madai ya kisingizio na kina Saidi Isa wanatumika tu kutimiza lengo la serikali iliyoko madarakani kujaribu kuzuia chama chetu kufanya shughuli zake kwa hofu walionayo dhidi ya chama chetu. Kwa hiyo ndugu zangu, leo ni siku ambayo tulipaswa kukutana, lakini Mungu ni mwema, tunakutana kwa njia hii, ametuepushia mengi na tutajadili yale yale ambayo tungeweza kujadili tukiwa pamoja. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, tunakutana katika kipindi ambacho chama chetu kinashambuliwa kila kona. Tuna kesi za wanachama wetu kila kona ya nchi hii. Tuna watu wametekwa, wamepotea, wamekufa, wakina Mdude Nyagali, viongozi wetu wa chama, kijana mdogo kama Deusdedith Soka mwenye miaka 29 ambaye ana aspiration kubwa katika maisha yake amepotezwa. Tunakutana wakati ambao mwenyekiti wetu yuko ndani, wakati ambao hao watu wanaotufanyia hivi lengo lao ilikuwa ni kusambaratisha chama chetu. Waliamini ukimpiga kondoo, ukimpiga mchunga kondoo na kondoo watatawanyika. Ndio kisa cha mwenyekiti kukamatwa na kuweka ndani. Lakini ninyi wazee wetu na viongozi wengine wote wa chama, baraza la wakina mama, baraza la vijana, mmeonyesha uzalendo na ujasiri wa hali ya juu sana dhidi ya chama chetu, na kwa kweli nataka niwaambie, mmetupa nguvu sana viongozi kuendelea kufanya kazi, kwa sababu mazingira kama haya walitegemea Kila siku wao wanasikia viongozi wanajiuzuru, kila mkoa unajiuzuru. Nasimama mbele yenu nikiwa na furaha, nawaambia tangu mashambulizi yote haya yafanyike kwenye chama chetu, kamati kuu ya chama chetu imebaki kuwa intact, imebaki kuwa kitu kimoja. Ameondoka mjumbe mmoja tu wa kamati kuu aliyekuwa mwenyekiti wa kanda ya kati, mmoja tu peke yake kati ya wajumbe wote wa kamati kuu. Katika baraza kuu lenye watu 400 karibia na 52 wameondoka watu 35 tu. Katika mkutano mkuu wenye watu 1192 wameondoka watu 45. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hiki chama ni kwa kiasi gani kimeingia kwenye mioyo ya watu. Watu wengi kwenye siasa hizi ni watu ambao wanakuja kwa ajili ya fursa, fursa za udiwani, fursa za kuwa wabunge, fursa wakitegemea hata viti maalum, fursa wakitegemea chama kinashinda. Kumbe Chadema imefundisha nchi hii kwamba watu walioko Chadema sio watu wanaopigania fursa tu za kwenda serikalini kwa ajili ya wao kuwa madiwani. Unajua posho ya udiwani, mimi nimekuwa diwani. Sio watu wanaokwenda bungeni tu kwa ajili ya kupigania ubunge, ni watu wana malengo ya makubwa ambayo wameyaweka kwenye kabati kuhakikisha wanapata nchi wanayohitaji. Lengo kuu la Chadema, tofauti na vyama vingine ambavyo watu wamo kwa ajili ya kufukuziana nafasi, lengo kuu la Chadema ni kuona nchi yetu ikiendeshwa katika misingi mizuri na watu wote tunanufaika na rasilimali za nchi hii. Ndio maana viongozi wengi wameshelf matumaini yao, matarajio yao, matamanio yao, wakaamua kuwa na chama katika kipindi hiki kigumu, kusimama na chama kuhakikisha tunapigania mfumo ambao tutashinda na tutaufanikiwa, mfumo wa uchaguzi huru, uchaguzi wa haki, uchaguzi utakaotupatia viongozi wanaokubalika. Na nataka niwaambie kutoka kwa mwenyekiti, anafarijika sana. Kama mwenyekiti wetu alipokamatwa na kuwekwa ndani, angeanza kusikia chama kizima kinamegeka, viongozi wa Tarime wameondoka, viongozi wa Musoma wameondoka, viongozi wa Bunda wameondoka, viongozi wa wilaya gani wameondoka, ingemkatisha tamaa sana. Yuko